Mtazamaji wa ITV, hapa ni nyumbani kwa Patrick Kimaro maarufu kwa jina la Sabasita katika kijiji cha Mboso kilichopo kata ya Masamakati, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, ambapo yeye kwa hiari yake mwenyewe ameamua kuandaa safari yake ambapo itakapoishia. Amefanya maandalizi ambayo kimsingi Watanzania ama watu walifikiri kwamba pengine labda kuna shida, lakini sasa hivi inadhihirika kabisa kwamba ni jambo la kawaida.
Basi mimi naitwa Patrick Kimaro, jina maarufu naitwa Sabasita. Ni mzaliwa wa kwanza katika uzao wa watoto sita wa mzee Matei Kundafo Kimaro. Nimezaliwa kwenye kijiji hiki cha Mbosho kilichoko wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Mtangazaji, kama unavyoona hapa ni pale pale ambako nilibahatika kufika mwaka jana wakati niko kwenye hatua za awali kabisa za kutengeneza nyumba hii ya kuhifadhi mwili wangu kwa maana ya kaburi. Lakini kama ambavyo umeona kuna haja ya kufika tena nyumbani kwangu kuona mwendelezo ukoje, nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu nyumbani, ni pale pale uliponiacha. Lakini pia ninashukuru kwamba nimekuwa na mwendelezo tofauti na hali uliyoiona awali. Takriban mwaka mmoja sasa, huu ni wa pili unakaribia kwisha toka nimeanza kutengeneza hilo kaburi. Muonekano wa sasa hivi ni tofauti na ulivyokuwa awali, kwa sababu ulipofika hapa mara ya mwisho na waandishi wa habari wengi kutaka kujua kulikoni, nilijaribu kueleza sababu za kuamua kufanya jambo hili, lakini pia ninashukuru kwamba jamii au watu wanaonizunguka wanaendelea kunielewa kama nilivyosema awali kwamba kwa sasa muonekano ni tofauti na ilivyokuwa awali, kwa sababu kuna mwendelezo. Na kama nilivyo nitangulie tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba nimemaliza muda wangu wa utumishi kwenye jeshi la polisi takriban miaka 36 nimefanya kazi na miezi kadhaa. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu nimefikia tamati. Miezi kama minane, saba minane iliyopita nimekuwa kwenye mapumziko ya muda mrefu sasa ya kustaafu. Mapumziko haya yamenifanya nikawa na mwendelezo mzuri wa hii eneo unaloliona kwa sasa, tofauti na ulivyoliona awali.
Tumeona umeweka picha za viongozi. Kwa nini umeamua kuweka picha za viongozi?
Mimi sasa ni mzee na pengine wajukuu zangu wananiita babu, na nimefikiri kwamba kama mtu wa umri mrefu, pia mtumishi wa serikali wa muda mrefu, miaka 36 ni mingi, nikasema niwe na kumbukumbu ambayo kesho na kesho kutwa hata kama nitakuwa sipo, basi familia kwa ujumla, wajukuu, wazee wenzangu watapata kitu cha kujifunza kutokana na picha unazoziona hapa. Bila shaka unaona picha hizi ni za viongozi wote sita ambao wamepata kutawala nchi hii, wanaendelea kutawala nchi hii na walipata kutawala nchi hii kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimejaribu kuonyesha uhalisia wa historia fupi, jina lake, slogan yake au kipaumbele kwa wakati ule kilikuwa nini, awamu ya kwanza alizaliwa mwaka gani, bahati mbaya au nzuri Mungu akavuna mavuno yake. Kwa hiyo 1999 akafariki. Aliongoza nchi hii kuanzia 1961 mpaka 1985, na kipaumbele chake kilikuwa ujamaa na kujitegemea. Nimefanya hivi kwa marais wote, kwa hiyo kwamba utaona sasa kwamba hata mtu ambaye amezaliwa juzi ana miaka miwili, mitatu, minne, tano mpaka 10 ambaye hajui historia ya Mwalimu Nyerere, akija hapa kwa kifupi anaweza akajua kumbe nchi hii sasa ina rais ambaye anakimbilia kwenye awamu ya sita kwa mujibu wa katiba yetu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anatawala sasa akitoka kwenye marais wengine watano waliomtangulia. Mimi nimefikiri baada ya kufanya hivi, hii itakuwa sehemu ya makumbusho, na kama unavyoona kuna nafasi nyingine ambayo ina maboksi ambayo yanahitaji kuwekwa picha. Nahitaji kuweka, na niko mbioni kutafuta picha hata za viongozi wengine, ma IGP wangu, Inspekta Jenerali wa polisi waliomaliza muda wao na walioko madarakani kwa sasa. Lakini kikubwa ni kwamba jamii ikaribie, jifunze historia kama ambavyo sasa hivi hata wanafunzi wa shule za msingi wanafika hapa kutaka kujua. Kuna jambo la kujifunza sasa kwa watoto wetu, lakini pia historia ya nchi, somo ambalo ni muhimu sana darasani na kwenye historia ya nchi yetu, kujua viongozi wa nchi na walitawala kwa utaratibu gani, kwa miaka mingapi, ilikuwaje mpaka sasa hivi tuko wapi. Niseme tu kwamba mwendelezo wa kaburi toka mwaka jana ulipofika hapa umeona lina tofauti sasa. Sasa lina kijumba, lakini pia Kama nilivyosema awali, hata gharama zimeongezeka. Wakati unafika hapa lilikuwa kwenye milioni 4. Nilifikiri nifike mwisho, lakini kila kukicha najaribu kuona kuna au ushauri wa watu ungefanya hivi na nini kwa nia ya kuboresha. Sasa hivi linakimbilia kwenye milioni 7. Lakini pia tofauti tu na kwamba lilivyokuwa awali na sasa ni kitu gani ambacho kimeongezeka. Kimeongezeka hata tiles mpaka chini pande zote nne lina tiles. Nina maandalizi mawili ambayo ni muhimu, very important, kuhakikisha kabisa kwamba kama nilivyosema awali, niko mbioni kutengeneza jeneza au sanduku ambalo nimeshaonana na mtaalamu wangu Mr. Coffin hapa Moshi. Tayari nimeshaangalia na design, nimeshachagua, lina thamani ya shilingi milioni 4. Ni tofauti na masanduku mengine, japo kuwa kazi yake ni ile ile kuhifadhi mwili wa marehemu, lakini pia kutengeneza wosia kama nilivyosema awali. Na wosia nao lishaonana na wanasheria wangu walioko mjini Arusha, wasomi kabisa, wamenishauri vizuri, na nikarudi sasa kuhakikisha kwamba kile nilichoshauriana na mawakili wangu kuhusu wosia ninakuja kurekebisha. Mimi ni watoe hofu wa Tanzania wenzangu, kama nilivyosema awali, nazidi kurudia jambo hili la kutengeneza kaburi, japokuwa ni miongoni mwa jamii sio la alijazoeleka hususan wa Tanzania, lakini hakika kifo kipo na kila mtu atakufa. Huu nimefanya kwa hiari yangu, sikuwahi kulazimishwa na mtu yoyote, na hata familia yangu ambao mwanzoni haikunielewa, sasa hivi tumeelewana vizuri tu, wako hapa. Hata sehemu hiyo naona ana viti kwenye kaburi, kina Lola wanafika hapo, wajukuu zangu wanakunywa chai, wanakunywa soda, na watu wengine wote wanaofika, si kama mwanzo. Kwa hiyo ile hofu imeendelea kutoka wananchi, kutoka jamii inayonizunguka, ndugu jamaa na marafiki.
Wanakijiji wanasema wamesubiri wakiamini atakufa, hafi. Kwa hiyo wanaamini kwamba kufa ni mapenzi ya Mungu na watu wafanye maandalizi.
Mimi ni ndugu Anderson Marco Kimaro, ni mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili. Kwa kweli tulisikitika sana wakati ndugu zetu ametengeneza kaburi. Kichaga, mtu kitengeneza kaburi ni kitu kibaya sana, tuliona anakufa saa yoyote. Yaani kama mfano mtu amekufa na hatukuwahi kumzika, yuko nje, tukachimba kaburi, inabidi tukate muu, yani mgomba, tuuteremshe kule kuomba wazimu asitoke, asitafutwe mtu mwingine akaingizwa badala ya yule. Lakini kwa muda tulipokaa na alivyotueleza kwamba yeye amefanya hivyo kwa ridhaa yake mwenyewe, kwa kweli tumekwenda tukizoea, tukizoea, tumeelewa hilo, na wanakitongoji wote tukakubaliana, tukaona kweli ni jambo aliloamua yeye. Lakini kwa sisi
Mnajifunza nini kupitia hilo?
tunalojifunza ni kwamba kufa kupo, lakini kuandaa kaburi la hasha, hakuna mtu anataka.
Na pengine mnapata picha gani mnapomuona pengine Sabasita anafanya haya?
Tulimuona Sabasita, sisi kwa kweli tulishangaa sana, lakini Sabasita mpaka sasa hivi akiugua tunasema ni ndio anakwenda sasa, maanake katafuta kaburi. Lakini bado yupo anadunda tu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kufa kupo na kutengeneza eneo hili. Ingetuachia hela sisi, hatungemwaga hela nyingi namna hiyo hapo. Hapana kabisa.
Nini ushauri wako kwa watu wengine kufunza kupitia kwa Sabasita?
Tujiandae. Tunajifunza kwamba tayari yupo kuandaa mirazi yake akiwa hai ni vizuri, ili hata Mungu akimwita basi watoto wasije wakagombana, hapa ni kwangu, hiki ni changu, hiki ni changu. Hicho ndio kitu ambacho hata Watanzania, hata sisi wana kitongoji wengine hatujafanya hivyo, lakini tumejifunza kwake, lazima tufanye hivyo.
Kwa jina naitwa Doreen Kimaro, ni mtoto wa kwanza wa mzee Sabasita.
Okay. Hem, tueleze wewe unajisikiaje unapoona maandalizi haya baba anayafanya na ni picha gani unapata na kitu gani unaweza kuzungumza?
Kwa kweli naona ni sawa. Mara kwanza ilitushtusha kidogo, lakini sasa hivi naona ni sawa kwa sababu nimekaa zaidi ya mwezi, sasa hivi naona ni sawa tu. Mwanzo tulikuwa mikoani huko tunaona tunaogopa, lakini sasa hivi tunaogopa kufika hata nyumbani, lakini sasa hivi tumekaa, tumeshalizoea, hata tunaweza tukakaa hapo tukapiga story, tukanywa chai, tumezoea.
Ulikuwa unaogopa hata kuja nyumbani. Nini ambacho ungekipenda babako akifanye kingine ama akifanye kwa kupitia haya ambayo pengine watu wengine wanaona ni mambo mageni?
Zaidi ya kaburi, mimi ningeona ingeishia hapo hapo.
Upende akaandika usia pengine akafanya na mambo mengine.
Kuanika wosia ni sahihi, yeye tu atavyoamua yeye. Lakini kuhusu kuendeleza kurekebisha kaburi nahisi hapo inatosha. Hivyo vingine tutafanya sisi.
Okay. Umejifunza nini kupitia haya?
Ujasiri tu ile tunakuwa sio muoga kwamba unaweza ukajiandalia sehemu yako ya kulala siku itavyofika basi.
Mtazamaji wa ITV, huyo ni aliyekuwa afisa mwandamizi wa polisi ambaye ameamua kuandaa makazi yake ya mwisho na sasa anaendelea kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya kumwezesha kuhakikisha kwamba anafikia mwisho ulio mzuri na kuhakikisha kwamba angalau anapoondoka familia yake na watu wengine hawapati shida juu ya masuala yake. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Mbosso kilichopo kata ya Masamakati, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.